Iliyobaki kabla hatujaondoka nyumbani mwako. Sema na mama huyu na baba huyu, sema na vijana hawa wa kiume na wa kike, sema na watoto, sema na wageni ambao ni mara ya kwanza kuabudu nasi. Sema nasi sote, kwa sababu siku hii ni mpya kwetu katika wiki hii. Bwana, gusa maisha yetu kupitia maneno yako yaliyoanza tangu asubuhi. Na Bwana, umwinue kila mdhaifu na kila mnyonge umwinue, na kila ambaye anahitaji useme naye. Bwana, kupitia maneno yako haya useme na moyo wake. Tunakushukuru na tutakusikiliza katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Leo ujumbe wetu unasema agizo kuu na amri kuu ni kwa kila aliyekombolewa. Agizo kuu na amri kuu ni kwa kila aliyekombolewa. Tuseme wote, agizo kuu na amri kuu ni kwa kila aliyekombolewa. Sema vizuri. Agizo kuu na amri kuu ni kwa kila aliyekombolewa. Asanteni sana. Jina la Bwana libarikiwe. Siku hii ya leo ni wiki au siku au mwezi wa umisheni. Kwa sababu hiyo tunaelekeza jumbe zetu katika kuhimiza uinjilisti na umisheni. Na Bwana ni mwaminifu, ametutuma katika neno lake, anatutuma akisema, enendeni ulimwenguni mote, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha na kuwaambia yale niliyowaamuru, na tena mkiwabatiza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninataka kuletea ujumbe huu. Napenda kumshukuru Mungu sana kunipa nafasi ya kusema. Kabla sijaendelea na ujumbe wangu, wiki iliyopita au wiki mbili zilizopita tulikuwa Same tukihubiri Injili na timu yetu ya uinjilisti. Timu yetu ya uinjilisti ilianza 1990. Wengine hamkuwepo, lakini sasa mnashirikishwa kuwa wapeleka Injili. Kupeleka Injili au kutimiza agizo kuu na amri kuu ya Bwana, haijalishi una cheo gani, haijalishi ni mama wa nyumbani, haijalishi umeajiriwa ofisi gani ya ajabu, haijalishi una watoto au huna watoto, haijalishi, mradi tu una hema, unasimama, unatembea, unakula, unaweza kumwambia mwingine Yesu anakupenda. Amen. Kwa sababu hiyo, himizo hili usilisikilize ukisema ni wale ni wale. Asubuhi tumepata ujumbe wa ajabu sana wa kupeleka Injili mara mbili. Upendo mkuu wa Mungu, halafu kwa watu wote. Kwa hiyo yule ambaye hajasikia, sisi tunahitajika kuendelea kusema upendo mkuu wa Mungu. Katika tracts zetu za kupeleka Injili kuna Moja inayosema barua kutoka kwa Mungu anayekupenda, kwa baba yako anayekupenda. Barua kutoka kwa baba yako anayekupenda. Kila mmoja tunayempa taksi huko kwenye Injili, akiona mwenzake amepewa hiyo, anasema mimi sipewi, maana anataka kusoma barua kutoka kwa baba yake anayependa. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema katika Mathayo sura ya 28 na mstari wa 18 mpaka 20. Nilikuwa nimefikiria kwamba sura ya 16 mistari hiyo hiyo Yesu aliwaambia pia enendeni, lakini aliwatuma kutayarisha chumba cha Pasaka, chumba ambacho atakula Pasaka ya mwisho pamoja na wanafunzi. Na akawaambia enendeni na waambie, angalieni, mkimwona mtu huyo kule, anaonyesha mji ule, mkienda mwambieni tunamuomba chumba kimoja katika vyumba vya nyumba yake. Na hapo ndipo Yesu alikula Pasaka ya mwisho pamoja na wanafunzi wake. Lakini hii sehemu ya pili ni baada ya ufufuo. Yesu anawaambia wanafunzi wake ambao mpaka sasa hiyo sauti ya huo wito inaenea, inaenda. Hata walipokuwa wanatoa ripoti ya umisheni, nilimshangaa sana katibu wa umisheni. Nilitaka aendelee kusema. Hivyo ulikuwa unaonaje watoto wetu wajukuu wengine, mimi na mama Omari na wengine wa miaka 70 endelea, ni wajukuu walienda Mvumero na Magoni, wajukuu kabisa. Hasa mimi watoto wangu wote ni wa umisheni, wajukuu. Mmoja akaniambia, bibi, nitashuhudia kesho kutwa Jumapili. Unajua bibi, sikujua kwamba watu wakisema nimemuona Mungu, mimi nifikiri wamemuona onaje? Nilikuwa nafikiri labda wamemuona namna fulani ambayo mimi sijui na baba hajasema wala mama. Akasema nilipoenda Morogoro na mimi nilimuona Mungu. Haleluya! Unaanza kufikiri alimuonaje? Tunaendelea, tuna siku chache kama mhubiri mchungaji alivyosema, tuna siku chache Yesu anarudi. Una siku chache za kusema nimemuona Mungu, na uwaambie watu Yesu anaonekana. Ukikubali kumpa maisha yako utamuona maishani mwako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Katika kwenda tunatakiwa kuwa na haraka. Kuwa na nini watu wa Mungu? Haraka, usiende pole pole. Ah, sio kitu nendeni nitaenda kesho. Ah, ngoja tu mguu unauma tuende baadaye, mimi nitaenda jioni. Hakuna kitu kama hicho. Nilikuwa napeleka injili miaka iliyopita kama 2011 2, tukiwa na mama mmoja anaitwa Alice Golugwa. Wangapi mnamkumbuka Alice Golugwa aliyekwenda mbinguni? Ni mwanainjili mashujaa hodari sana. Mchungaji, si unamkumbuka? Leo yuko mbinguni. Alice alipoenda nilimwambia Mungu, mbona unamchukua na yeye ni kijana kuliko mimi? Yesu akaniambia kila mtu ana wakati wake. Nilitaka mimi niende. Alice alikuwa baraka yetu sana. Alivimba mguu tukiwa Seliani, Oldeani, sio Seliani. Oldeani. Wangapi wanajua Oldeani? Waira kidogo wanajua Oldeani. Kuna milima tunapanda, wakati wa kurudi tutaketi kule juu kwenye hiyo sehemu, tuteremke na makadio hivyo mpaka chini tufikie mawe ya mto, basi tunainuka tukicheka na kufurahi jinsi tumeenda shambani tukarudi salama. Halafu Sikilizeni. Tulipokuwa mhubiri alituambia asubuhi, usitazamie tu kuhubiri na kurudi. Haleluya, tunakula chakula, tunakula kilichopelekwa na waliotupeleka, tunakula, tunarudi, tunavaa na nguo, tunafurahi. Au kutemewa tu mate au kupigwa mawe. Mimi tumetupiwa mawe mara nyingi. Tulikuwa na rafiki yangu anaitwa Anna Otto, siku hizi hayupo. Injili inatengeneza watu wa ajabu. Wengine wanapita kwa kweli. Ukiacha kupeleka injili utapita. Akatutupia jiwe yule baba alitaka kutukata na panga. Ametoka tu ndani ya kuta anamshuhudia mimi na Sara na yule dada. Akasema mnafanya nini hapa? Ametoka na panga lake linang'aa, akasema nitawamaliza. Akasema jamani, hata hajasema nisifikiri kuna nafasi ya kuuliza kitu kwani? Nikamwambia Sara na Ana tukimbie. Nyie mnacheka, mnacheka, lakini mngekuwa huko nyie ndio mngekimbia kabla sijaeleza. Injili inasema mkifukuzwa nyumba hii nendeni nyingine, mkifukuzwa mji huu nendeni mwingine, mkifukuzwa kijiji hiki nendeni kingine. Hiyo ndio maana ya injili mijini na vijijini. Na tulipokimbia tukapona. Kwa sababu hiyo tunaendelea. Je, tungekatwa mapanga tungeendeleaje? Lazima tutambue tunapopeleka injili kuna wakati wa kukimbia, kuna wakati wa kusubiri. Haleluya! Injili namna hiyo, kwa sababu mavuno ni mengi. Yesu anasema katika Mathayo 9, nilishawaambia wakati mwingine kwamba tukihubiri watu waliokoka hatusemi sana mistari, tunasema sura. Anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Je, mavuno hayo, watendakazi hawa, watenda kazi, ina maana ya wachache au wengi? Kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi wanahitajiwa kuwa wengi. Sisi hapa wote wote wote, una mahali umetumwa, una mahali umetumwa. Kama sio kwa mtu ni kwa watu, kama sio nyumba ni kijiji, kama sio kijiji ni mahali pale wanapokusanyikia genge lile la wanywa bangi. Hapo tulipokuwa tunahubiria kule sana, panaitwa Idara. Jukwaa la mkutano liko pale, fikiria kichwani mwangu kwa ni uwanja mkubwa wa mchanga, na hapa pako wazi mpaka kule kwenye geti. Alafu kufika, kabla hujafika kwenye geti ni vibanda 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 karibu tu, nikisema jukwaani wananisikia wote, tena wanaweza kutoka hapo nje wakaficha ficha wakasikiliza, wakashangaa mama mzee anasema, mbona anasema hivyo? Maana wengine walikuja akatuambia tulishangaa huyu mama alipokuwa anasema. Vibanda vya pombe na bangi na kujichoma sindano. Na mimi sikufikiri maisha yangu mimi mwanamke kutoka wilaya ya Mwanga kule mlimani na miaka 78 sasa, sikufikiri dengelua hivyo. Dengelua mchungaji, ukiwa umeketi hivi hivi unadengeluka. Udengeluki kwa vile umesimama. Hata ukiwa umeketi hapo inakudengelua. Tulikuwa na Pondo Makanya miaka iliyopita, amepoa siku hizi. Mimi ni mama yake, lazima niseme amepoa. Lakini huenda na mahali pengine anahubiri. Wakakimbia wakasema twende tukamsikilize yule baba mwenye tumbo kubwa, alafu na mke wake ana kitoto kidogo, jamani kidogo, anaweza kwendaje? Tulikuwa na mama Eluzima mdogo. Kuna mama anaitwa Mama Eluzima mdogo, ana kitoto cha miezi labda mmoja, amefungia mgongoni. Yule baba alikuwa anasema pale juzi, yule mwenye tumbo kubwa na mke wake mwenye kitoto kidogo. Jamani, watu wakaja wakamsikiliza. Unajua hizi Hizi nywele zangu zinafanya waje kunisikiliza. Makusudi tu nilikuwa nimefuka hapa ili zionekane. Wakasema hata yule bibi. Lakini anasema lazima niseme. Ukisema habari za Yesu watu wanapona, watu wanaokoka. Haleluya! Hiyo sauti yako ni ya kusemea nje, sio ndani tu. Ndio unaimba vizuri msofe, lakini imbia nje. Ninyi Calvary imbieni nje. Tunashukuru sana kwa zetu zikajitolea kwenda na timu na umisheni, lakini tamanini sana kuimbia nje. Isaya 52 inasema ni mizuri jinsi gani miguu yao waletao habari ya mema njema ya wokovu. Halafu anasema wanaimba, wanashangilia, wanaimba kwa shangwe wakimsifu Mungu, hao wapeleka nchi. Usifikiri tunaimbia ndani tu. Asifiwe Bwana, kanisa ni kubwa limekuwa, lakini sisi ni kanisa la umisheni, kanisa la utume. Sisi ni kanisa la kwenda. Sisi la kukaa, sio la kukaa tuangalie tunavyovaa nguo za nyeusi na nyekundu. Ni la kufanyaje? Kwenda. Unaenda, unaenda, unarudi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma ya umisheni. Sisi tunaenda siku chache, wiki moja, tunarudi, lakini hawa ndugu wanaenda, wanakaa, wanapanga tutahubiri wapi, wanamwendea mwenyekiti wa kijiji, wa kata, awape uwanja. Hawa wanaweka misingi. Sisi tunaenda kuvuruga. Tunavuruga kazi za Warombo, kazi za Wapare, kazi za watu Wanyakyusa, tunavuruga. Tunakata misitu, tunachukua panga, tunafyeka. Mti mwingine unasema mimi sikati, tunaukata, tunakata. Mwishoni tunawaachia kazi wa jamaa, wanakuja wanang'oa visiki, wanapanda mbegu. Haleluya! Yesu anataka twende. Alafu ujue kuhubiri Injili kunaleta nguvu na afya. Wapeleka Injili ndio waliojazwa Roho Mtakatifu na mitume. Kama sio mitume kusema Yerusalemu, Galilaya, wapi wapi, tungeokoka sisi? Tusingeokoka. Kama Injili haikwenda Efeso kule Uturuki Mashariki, wakaja wakasema, tungeokoka sisi? Fikiria tu yule ndugu aliyekushuhudia, kama hakushuhudiwa yeye angekufikia? Mungu atusaidie tupeleke Injili. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Lameck alisema sana kuhusu Yohana 3:16 mpaka nikaielewa tofauti. Nikasema kumbe kwa maana jinsi hii, kumbe ni Mungu alikuja. Mchungaji alisema Mungu akajaribisha njia zingine zote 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 mpaka Torati, haikumtoa mtu gizani, akaamua kuja. Yaani sisi ni watu ambao Mungu amefunga kazi mbinguni akashuka ili aniokoe, ili akuokoe. Fikiria hiyo gharama, alafu fikiria kuja hapa Calvary kila wakati na kuketi na kurudi nyumbani na kwenda sokoni Kilombero na kurudi ofisini na kurudi mpaka wiki iishe. Fikiria Mungu alishuka ili uokoke, ili wewe uokoke. Mungu alikuja kwa kusudi kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa haleluya. Mpe mwenzako high five, mwambie nimeokoka sababu Mungu alikuja. Mwambie kwa sauti kubwa, nimeokoka sababu Mungu alikuja. Haleluya. Nilipokuwa nahubiri kule sana, shetani alitaka kuniua kwa sababu siku nyingi Peleka Injili. Na mimi niliporudi nyumbani kwenye maombi yangu nikasema hata usingeweza kuniua, ingawaje nilichelewa, nilikuwa na Mungu wangu. Nilishajiandaa kwenda kuhubiri Injili na Hedai. Nimeshika jukwaa namna hii, upepo mkali ukaja, na jukwaa liko juu juu kidogo, juu, na halina upana sana, ingawaje wameweka nguo zao na kivuli kidogo. Lakini nilipokuwa najishika hivi, ule upepo umepiga jukwaa, nikaona naenda hivi na hivi bila kujitayarisha. Nikaona ninaanguka, nikamwambia Mungu, kabisa sitakufa. Sitakufa. Nimesema sitakufa. Nitakusema mpaka nimalize miaka yangu. Haleluya. Nakwambia alitaka kuniua. Kwa sababu baada ya muda mimi nimeteremka katika jukwaa lile, nimemaliza nikiwa na ujasiri, nikasema nitakwenda kumwambia shetani hata siku moja hutaniweza. Tukiwa nyumbani kule, kesho yake asubuhi, lile jukwaa saa 5 4 likapigwa na upepo kama ule, likaanguka. Ujue alitaka kulitumia kuniangusha, kunitupa chini. Wakalijenga kwa upya, likaimarika. Siku ya pili nikasimama kuhubiri. Haleluya! Kwa hiyo nikwambie kama ujumbe uliopita kwamba mateso ya wenye haki ni mengi, na unapoteswa na huku unafanya alichotaka Mungu, usiogope. Mchungaji na mhubiri aliyepita alisema, wewe utapataje vitu vya rahisi tu, uteswe kidogo hapo urudi. Hatua zitaendelea upate yote kama Yesu na uhubiri Injili. Wengine watakufa kama Stefano, wengine watakufa kama Paulo, wengine kama Yakobo, askofu mkuu wa kanisa la kwanza pale Yerusalemu, alikufa kwa kuuawa na mkuu wa nchi. Wengine watakufa kama Yohana Mbatizaji. Wengine watakufa kama, lakini ukiwa na matumaini, ukiwa ndani ya Yesu. Yesu alipompokea Stefano, Stefano alimuona anainuka kule mbinguni kumpokea. Kwa sababu kila anayefika mbinguni mmoja mmoja, Yesu anainuka kumpokea. Alishangaa kwamba amekufa kwa kupigwa na mawe, lakini moyoni amejaa roho ya msamaha. Anawaambia wasamehe, anamwambia Mungu wasamehe, usiwahesabie makosa. Ni kama neno la pili angesema kwa sababu wamenipeleka haraka mbinguni. Ni kweli Stefano alienda mbinguni kupitia kupigwa kwa mawe na kufa hapo hapo, akipigwa kwa mawe. Na ninajua mahali pale tumeenda tukasimama pale tukapigwa picha na wale tour leaders wetu wa Kiisraeli. Na nikasema, Mungu, ikiwa huyu ndugu miaka hiyo mingi iliyopita na yale mawe yameachwa pale pale na wametunza yale mazingira, hamna miti mirefu, unashangaa. Nikasema yako vile, ikiwa Stefano alienda kwa kupigwa kwa mawe, akisema tu mpaka akafa, wakamkasirikia, wakapigwa. Lakini Yesu ameniacha nikahubiri tangu nikiwa na miaka kama 23, kwa sababu mimi niliokoka nikiwa na miaka 20, nikakaa miaka 4 nikaolewa. Basi ninahubiri injili nikiwa na miaka kama 25, 25. Lakini nilianza kuhubiri nikiwa sijaolewa. Nikasema ya kwangu ni michache sana. Alafu watu wangu ni wengi, sio wale wa Stefano. Watu wangu wa Tanzania ni wengi. Sisi wa Tanzania nchi nzima, Israeli inaweza kuwa mara 3 ndio ifike Tanzania, au mara 4. Israeli nchi ndogo tu. Sisi tunatakiwa wengi tupeleke injili. Haleluya. Tunachotakiwa ni kutii wito na kuitika na kwenda. Tena tuwe wengi, kwa sababu Yesu alisema mavuno ni mengi.
Wafanyakazi wanatakiwa wawe wengi. Sasa angalia jinsi ya kwenda. Jinsi ya kuanza. Unapotaka kupeleka injili, jinsi ya kuanza. Anza na mtu wa karibu. Hivi hapa ninakusaidia, lakini umesoma Biblia. Ezekieli 3 na Ezekieli 33, 45 umesoma juu ya walinzi. Wapeleka injili pia ni walinzi wa roho za watu. Anza na mtu wa karibu na wewe, wa ndani ya nyumba yako, kwenu. Mnamkumbuka yule mtu wa kijiji cha Wagerasi aliyeponywa mashetani mengi mengi, 2000 tu ndio yamemwingia wale nguruwe, lakini yalikuwa ni mengi kuliko 2000. Mtu alali nyumbani makaburini tu na nguo zote ametoa, ni mashetani wamemtoa, anajikatakata, hasikii, hafi. Yule kijana alipookoka, Yesu alipomwombea akaokoka, akanyolewa nywele, akavaa nguo, akawa na akili. Biblia yangu inaniambia akamwambia Yesu, nakuomba tuende pamoja. Si ndio jamani? Hata ingekuwa ni wewe, si ungemwomba Yesu muende pamoja? Miaka na miaka ulali nyumbani, nguvu za mashetani. Sija hapa najaribu kufikiri hapa Arusha hatujaona mtu aliyeteswa na mashetani. Wako watu wanateseka. Mikoa mingine ina mashetani, sio? Katibu wetu anasema kule kwao Morogoro, eneo hilo la kitu kimezidi kule ni nini? Uziwi. Kuna mahali pengine utakuta viziwi, mapepo ya aina aina, wengine hawalali. Wewe unaishi na afya mpaka leo. Na tukiimba ule wimbo anasema Yesu fanya haraka uje twende mbinguni, unauimba kwa bidii hilo beti kwa sababu unataka kwenda mbinguni. Umefanya nini? Unaenda wapi? Mbingu ya nani? Ukaonyeshe nini? Taji ya nani utavaa? Lazima ufikirie. Ukiwa kijana ufikirie, ukiwa mama mwenye nguvu na afya ufikirie. Una nguvu, unatembea kama mimi, miguu sijalegea na inama na inuka, meno hajatoka. Ufikirie kitu gani nitamuonyesha Bwana. Mungu atusaidie. Nikifikiria hivi nasema hivi, ile taji kweli itavalishwa watu wa hivi hivi tu kwa sababu walijiunga na Calvary? Hapana. Au kwa sababu tulitoa sadaka ya umisheni mwaka mmoja au miaka miwili. Ni kazi. Alisema kazi zitapimwa. Si ndio mchungaji? Mchungaji alikazana na hiyo, nikafikiria kazi yangu kuanzia 61. Nikasema mbona hazijajaa. Ikipimwa hapa nitapata ile taji kweli? Jamani, tufikirie wote hapa. Mimi nasema kwa sababu nimepewa kinywa, lakini nakwambia fikirie, utamuonyesha nini Yesu? Mungu atusaidie. Hatuko hapa tu mchungaji atuone tumehudhuria, tuko kwenye kile kiti cha siku zote tumekaa. Tuko hapa tumpendeze Bwana. Tutiwe nguvu na ushirika. Tuombewe, tufahamike, tuombewe, tutoke tupeleke injili. Haleluya! Huko nje mnanisikia, semeni ndio. Wachache mmenisikia. Tena tuwe wengi. Nimesema jinsi ya kwanza. Anza na mtu wa nyumbani, mtu wa nyumbani kwako, wa kwenu unayemfahamu. Lakini pia mtu wa kanisani. Kanisani kuna watu waliorudi nyuma. Na wengine mliosimama mnawajua. Usiseme hiyo ni kazi ya mzee wa kanisa wa eneo lake, kazi ya yule aliyekaa karibu naye. Ni wewe unayemfikiria hivyo ndio umetumwa kwake. Ukamwambia rudi kwa Yesu. Yesu angali anakupenda. Umrudishe. Ile Ezekieli 3:16 mpaka 21 inazungumzia kuhusu aliyeko dhambini hajaokoka na aliyerudi dhambini baada ya kuokoka. Umsaidie arudi. Huko pia ni kuleta roho katika ufalme wa Mungu.
Na Mungu anakuambia akikubali, akakubali, akatii, akarudi, akatubu, umeiponya roho na mauti. Kama atakataa mpaka atakufa, maana kufa kuko hapa. Kama atakataa mpaka atakufa, basi damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Lakini hakikisha umemhubiri mpaka saa ya mwisho. Hakuna wa kuachwa afe dhambi. Yesu hafurahi. Katika Ezekieli 18 anasema roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Lakini sio kutenda dhambi kwa siku moja, mbili, miaka mitano, 10. Umemwambia atubu, atubu, akakataa, basi atakufa katika dhambi yake. Unapotangaza habari za Bwana Yesu, usiogope. Sema sitaogopa. Useme kwa kweli. Hutafanya nini? Hutaogopa. Mungu hataki hata mmoja abaki dhambini. Anatamani wote waokoke. Kama alivyosema na mitume mahali pengine, Mungu mwenyewe aliwaambia hapa msihubiri, hapa msihubiri, pale msihubiri. Lakini kama hajakwambia, unatakiwa uhubiri kila mahali na kila mtu. Mpeleka injili ni nani? Ni wa namna gani machoni pa Mungu? Isaya 52 inakwambia na Warumi 10:15 inakwambia. Nilifurahi sana mchungaji alipoweka msisitizo wa ripoti ya umisheni. Alisema umisheni ulianza kabla ya Biblia. Wewe ulijua? Sema sikujua sana. Kwa kweli? Mbona mimi ndio nikajua zaidi? Umisheni ulianza kwa sababu Mungu alianza kusema haki yake kuanzia Adamu. Maisha, Mungu ni nani? Ni mtakatifu. Mpaka siku za manabii na Elia wanawaambia watu, mtajua ya kwamba Mungu tumwabuduye, Mungu wa Israeli ni Mungu mtakatifu. Na watu wakasema ngoja tumuone. Huku walishakazana Mungu wao aseme, baadhi ya kusema wakajikatakata kila mahali hakuja. Basi Elia akawaambia, ngoje mtamwona Mungu wangu, Mungu wa Israeli. Nakumbuka Elia alipokuwa anaomba aliomba, "Ee Mungu, na ijulikane ya kwamba katika Israeli yuko Mungu anayejibu maombi. Yuko Mungu anayesema neno na kutimiza." Haleluya! Na lile neno la Elia likatimizwa, moto ukashuka, watu wakakimbia ili wajiponye na huo moto na huyo Mungu, maana hawajui huo moto umetokea wapi, kwa sababu madhabahu ilizungushiwa kule mfereji mkubwa sehemu zote, ukajazwa maji pote mpaka juu, na ng'ombe ikawekwa kwenye madhabahu hapo katikati, na kuni mbichi na kila kitu na maji. Moto ukashuka ukalamba kila kitu. Watu wakarudi nyuma polepole, wanataka kuanguka, wanataka kukimbia. Elia akasema, wakamateni, wakamateni, wakamateni wote. Wakakamatwa wote manabii 450, sio 450, 850. 400 ni manabii wa Ashera ya mke wa Ahabu. 450 ni manabii waongo wa Ahabu mwenyewe wa Baali. Wakauawa wote. Mungu wangu wewe. Sema huyo ndio Mungu wetu. Lakini ufanye kazi, peleka injili. Peleka injili. Yaani mimi huwa ninafikiria Mungu mpaka nasema nitafanya nini watu wajue mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa Mungu. Mpaka siku zingine nikaona kama jina la Yesu ni dogo sana. Labda tungelitengenezea namna. Daniel alitengenezea namna, akamwita Yesu nani? Kamanda Manyota. Kumbe wengine hamkuwepo. Kamanda Manyota.
Mapolisi ndio wanatisha, Yesu ana nyota zote. Yesu! Haleluya! Unapopeleka injili usemi habari za mtu mdogo mdogo. Ni mtu mkubwa mkubwa. Dunia yote itatishika. Biblia inasema atakaposhuka tena atatikisa vitu vyote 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 vitatetemeka. Vile visivyotetemeka ni aliyeokoka. Haleluya! Aliyeokoka tu ndiye hatatetemeka. Na ukisimama na Yesu hata wakati wa kushinda jaribu lako, shetani atakaa pembeni. Atakaa pembeni. Unajua sisi tuliokoka ni watu wa ajabu sana. Haijalishi mwanamke, mwanamume, haijalishi tunavaa makompati au magauni, lakini Yesu akikaa ndani na kwambia natembea mwendo wa kijeshi, wala sitabadilika. Lazima Yesu nimtukuze, nimseme. Vijana mko, usingoje kuambiwa uende umisheni mwezi fulani. Amka mwenyewe, nenda mahali wawili watatu, tangazeni. Tusikie habari inaletwa hapo, mashitaka kwa wazee wa kanisa na watu. Hawa vijana wamekuwa wakitusumbua, ndivyo tunavyoambiwa, wamekuwa wakitusumbua kwenye kambi zetu, lakini tusumbue kambi za shetani. Mimi niseme neno lingine, hata wale waliotawanyika siku zile za kufa kwa Stefano, ukisoma pale ni ajabu sana. Katika ile Luka na kule Matendo ya Mitume 10 alivyokufa Stefano, Biblia inasema wakakimbia huko na huko na huko, lakini wakasema habari za Yesu. Hawakukimbia wakisema jamani tunakufa tufungulieni mlango, jamani tuajirini. Wanakimbia wakisema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu ni Mwokozi. Sisi tumetokea mahali fulani. Baadaye watu wakijua kwamba walitokea kwenye mkutano ule, mhubiri alikufa, wameshaanza kanisa. Haleluya! Jina la Bwana libariki. Tunatakiwa kwenda. Na katika Luka 10 mstari wa kwanza Yesu anawaambia jinsi ya kwenda. Sisi tuna uwezo wa kupanga jinsi ya kwenda. Yesu aliwaambia waende wale 70, akawatuma waende wangapi wangapi? Wawili wawili. Kama unaogopa basi wawili wawili. Yesu alijua mioyo ya wanafunzi, alijua. Lakini nikisoma safari za Mtume Paulo, anafika Filipi, anafika Macedonia, anafika Galatia, anafika wapi kule, anamuita Timotheo, wanaenda pamoja, wanahubiri, wanapita njiani. Mimi nashangaa. Halafu anahubiri, wanamaliza kuhubiri na watu wanaokoka, anawachia Stefano, Timotheo, kanisa, wewe tunza kanisa. Wao wanaendelea wawili wawili, njia kwa njia, mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, bila kujiandaa. Mnajiandaa nini? Huko kwenye injili, kama tunapeleka injili kwa Watanzania, kwa sisi ndio wenyewe tuna mashamba, tuna chakula. Huku kwa Watanzania tukienda mahali popote tunapewa chakula, kitu cha ajabu. Mimi nimehubiri sehemu fulani ya Kongwa na Mpwapwa huko. Mpwapwa tulienda na mchungaji. Kongwa nilikuwa na mama Milunga na mwingine. Hapo katikati kuna kijiji kikubwa kinaitwa Nkambi. Yaani ni NK sio NG. Kambi ni kama kisukuma sukuma hivi. Wazee wana mti wao, wanakuja wote na viti vile vidogo vidogo kama hiyo, wanakaa hapo kwa wingi. Mwenyekiti wa kijiji naye akajengea jukwaa hapo karibu. Sisi tulipoenda, mchungaji akapale jukwaa la mwenyekiti wa kijiji na watu wanakaa hapo kila jioni kuanzia saa 9 kuendelea. Tukahubiri, watu wakaokoka. Nikitembea kwenda nyumba nyingine, mama mmoja akaniita akaniambia, njoo, una karanga zako hapa. Umesikia jamani? Una karanga zako mama. Jana ulimwombea mtoto wangu anaanguka shuleni bila kujua ameshaanguka chini. Basi nimefurahi nikasema nisemeje? Umepita hapo naenda kuhubiri, kushuhudia, nitaenda na wewe, lakini kuna karanga zako hapa. Akanipa furushi langu la karanga, nikarudi nikaweka kwenye begi.
Nakwambia tukikaa huko unapata mkate, viazi vya kulia, mihogo, karanga. Unahangaika nini? Hata msipotupeleka tutaenda. Kwa taarifa yenu, tunaenda na tutarudi. Haleluya! Wewe unayeogopa ndio nakwambia. Lakini injili na kila kitu. Akawaambia msichukue kitu nini na nini, kwa sababu mnaenda kwa watu wenu Wayahudi, watawapeni chakula. Hata mkate msichukue. Akawaambia hata nini msichukue, mahela kwenye mikanda. Walikuwa wanaingiza mahela huku kwenye mikanda, msichukue kibindoni. Jamani, kupeleka injili, kiongozi wa CMF, kiongozi wa balozi, kiongozi wa WWK, tupeleke injili. Usiwakusanye tu kanisani, watachoka. Sio kawaida ya Kristo. Wapeleke Kisongo, Manyara, wapeleke kule Uturumeti, wapeleke Kimnyaki, wapeleke kule kwa Mwalimu kunaitwaje? Kule kwa mama yako. Mkono, kule Mkono. Kuna uwanja, mama yake rafiki yangu. Kule Mkono kuna uwanja wa injili. Hapakuwa na watu miaka 20 iliyopita. Leo kumejaa watu, watu wamejenga huko. Peleka injili, pelekeni makundi yenu kwenye kazi. Mtu akihubiri injili anachangamka kipekee, anarudi uhai, anapona magonjwa mbalimbali. Haleluya! Si tunamsema aliyeponya magonjwa yote, utaachaje kupona? Jina la Bwana libariki. Usiogope unapopeleka injili. Na mnapopeleka injili msikilize vizuri. Katika Isaya 60:21 inasema unapomsikiliza Bwana, hakikisha umemsikiliza vizuri, upate ujumbe hakika. Unapoenda kusema ni ujumbe wenyewe. Usikilize, alafu anasema jitahidi kusikiliza. Usione tu farasi wawili wawili, ngamia wawili wawili na punda, ukasema vita inakuja jamani. Kuna ndugu fulani walienda kuhubiri kule Lushoto zamani, alafu walipokuwa kule mmoja akaota, akaona ile miamba inaangukia huko. Alafu na nyoka ndiye alipita juu ya ule mwamba wa kwanza, akaingia ndani, alafu sijui kafanyaje hivi, mwamba ukaangukia. Huyo mmoja akamwambia mwenzake kesho twende. Wakaondoka. Ukweli wenyewe. Waliona miamba inawaangukia wakatafsiri kwamba tutakufa hapa. Na shetani ni nyoka. Amefanya utaratibu tufe hapa. Kuna Wahindi, kuna watu fulani Waarabu wanafanya biashara pale, walikopa kwao hawajalipa. Kwa hiyo wakaona tutakufa, tuondoke usiku usiku. Lakini nakupa taarifa, wale watu njiani Mungu alisema nao, wakarudi kazini. Haleluya! Unaweza kukimbia kama Elia, lakini usiache kurudi kazini. Rudi. Mambo yakiwa magumu kimbia, lakini fikiria tena. Mungu atasema na wewe. Juzi alikuletea mkate, leo ataleta nyama. Na utaendelea mpaka umalize safari. Jina la Bwana libarikiwe. Kuhubiri injili sio kwa kiongozi wa Mati Emmanuel na timu yake, wala kuhubiri injili sio kwa Sanford na timu yake. Kuhubiri injili sio kwa watu fulani, ni ujumbe kwa watu wote. Na ninakwambia jinsi gani utaishi ukipeleka injili, umpeleka injili mwenye kutangaza habari za Yesu, kwa sababu ni habari maalum sana zenye nguvu, na shetani yuko hapo kukuwinda. Ni habari za kukuponya. Ukipeleka injili, wewe ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya neno, alafu pia ishi maisha ya upendo, alafu ishi maisha ya msamaha, ya kusamehe. Samehe mume wako, samehe mke wako, samehe watoto unapotoka kupeleka injili. Usiwe na neno na mtu. Ishi maisha ya msamaha yale ya Yesu. Wakati uliopita niliposimama hapa nilisema tuwe na nia ile ile aliyokuwa nayo nani? Yesu. Na mwalimu ametuambia ya kwamba Yesu alijitoa akatufia tukaokoka. Sisi nasi tutoe maisha, wengine waokoke. Wengine huwa mnafikiria kufa ni kitu cha kutisha. Sasa sisi tumeokoka jamani.
Mmeokoka? Sio hivi? Mmeokoka kabisa? Kama umeokoka kabisa, katika hatua za maisha ya mwenye haki kuna kufa. Unaweza ukafia kwenye injili, asifiwe Bwana. Ukafia kwenye umisheni, asifiwe Bwana. Ukafia kwenye kukosa chakula, asifiwe Bwana, mradi unasema Yesu ni Bwana. Wakati wote unaweza kuondoka hapa, sio kwetu. Jina la Bwana libariki. Ishi maisha ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Mchungaji Siza amenichemsha hapa, nikakumbuka miaka ile ya 90 na alikuwa na yeye tumemwambia leo ni zamu yako, utaenda kuleta maji na ndoo kichwani. Hatukujali walimu wala uchungaji, hakuwa amekuwa mchungaji. Hatukujali walimu wa sekondari. Tukamwambia leo ni zamu yako, huyu anapika na nini, naweka mletee maji kule Rombo kwenye mlima kwa kina Masawe. Akapanda na ndoo. Siku ya pili akakodi mkokoteni. Mkokoteni wa watoto wamechukua tu ngozi ya ile miti, wakaweka misumari ya aina yao ambao hujaikuta kwenye duka lolote. Wamefunga ingine ni kamba. Akakodi huo mkokoteni. Akaweka ndoo zake zaidi ya mbili. Anapanda saa pale anasukuma hauendi. Tulipomuona kwa pale wengine tukaenda kuvuta kwa mbele ili upande amalize kazi yake siku yake. Haleluya! Kwenye injili kuna kazi, lakini kazi za furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Amka upeleke injili. Wote tumetumwa. Na kama unakaa kwenye kanisa la kiroho namna hii, tulikuwa tunasema mchungaji zamani miaka kama 20 au 50 iliyopita, Mama Omari anajua, tulikuwa lazima tukiingia hapa tuombe sana ndio hata watu waje wajae upande huu. Lakini sasa watu wanakimbilia kanisa la kiroho wapone, na Roho Mtakatifu anajibu maombi, Mungu anajibu maombi, anawakimbiza mahali pa kupona, kwa sababu Yesu karibu arudi. Umekimbiziwa hapa ujengwe kiroho uimarike, Yesu anarudi. Na mimi nakwambia Yesu anarudi. Hali halisi za kimataifa zinaonyesha, kama alivyotuambia mchungaji wetu hapa juu ya zile namba zimerudi. Mataifa makubwa yanatumia hizo namba kabisa. Mpinga Kristo ameanza. Hata hiyo mna kama wengine mmejiunga, niwaambia Kristo nitawaonya, achaneni na biko ile ya nani 30 nani 5 5 1 1, hiyo ni 6 6, hiyo inatayarishwa. Kama umezila tabika, maana huwa hiyo ni matayarisho ya mpinga Kristo. Biblia inasema yule mdanganyifu ameanza kufanya kazi. Jamani, hapa tunatayarishwa. Hata ninamshangaa mtu anayeacha ujumbe akaenda nyumbani. Mama mmoja hapa juzi juzi si ameitiwa nyumba imeungua. Kwani yeye ana alama gani? Kama msikilize Mungu, ufikirie la kufanya, ujiandae kwenda mbinguni na ujue ya kwamba Yesu anakupenda na amekupa kazi. Peleka injili. Tusimame. Haleluya. Peleka injili. Mpeleka injili sio muoga. Mpeleka injili hana wasiwasi. Mpeleka injili hasemi tu na watu hovyo hovyo. Mpeleka injili anajiandaa. Ni kama kupeleka injili ni kujiandaa kwa kweli kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaombea. Labda tuinamishe vichwa vyetu. Tuinamishe vichwa vyetu. Nataka kuwaombea watu ambao wanasema mimi hata kuokoka kwenyewe.